Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninaomba tuombe. Mtakatifu mwana wa Mungu uliye hai, tuna kila sababu ya kushukuru kwa ajili ya uaminifu wako hata kwa ajili ya siku ya leo. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu upo katikati yetu kutufundisha, kutuongoza yale yapasayo kufanya. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Ninaomba tutasoma Waebrania 11 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Imani si kuona ndipo uamini. Imani ni pale ambapo hujaona ndipo uamini. Watu wengi siku ya leo wanataka kuamini vile ambavyo wameona, sio ambavyo vitakuja kuonekana. Kumbuka vile ambavyo vinatokea ni kwa sababu umekwisha kuamini katika ulimwengu wa roho, ndipo vinatokea katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo tunaona kwamba imani ni kuona, si kuona ndipo uamini. Imani uamini kile ambacho hakijatokea ili kije kutokee. Bwana Yesu asifiwe. Imani si kuamini kabla ya kuona. Imani ni kuamini kabla hujaona, inatakiwa uamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza inasema imani ndio daraja la kuvuka. Ukisoma kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 21 hadi wa 22 inasema Waisraeli walipofika bahari ya Shamu waliona maji mbele yao na maadui nyuma yao. Kumbuka wana wa Israeli walianza kuamini ya kwamba hata kabla hawajafika katika bahari ya Shamu, lakini waliamini ya kwamba tutavuka, tutaenda kwenye nchi ya ahadi. Lakini tunaona kwamba ilitangulia imani kwanza kabla jambo halijatokea. Lakini Mungu alimwambia Musa anyoshe fimbo. Tunaona kwamba hapo imani ndio ilikuwa inatembea kwa wana wa Israeli, akiwepo Musa ndio aliyewaongoza. Kabla ya kufunguka bahari walipaswa kuamini kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Walipaswa kuamini kwanza. Watu siku ya leo hawataki kuamini hata kabla jambo halijatokea. Wanataka waamini jambo ambapo limetokea. Lakini tunajifunza kwamba imani ni kuwa na hakika. Yaani kwamba nitakia uamini hata kama jambo halijatokea, nitakia uamini. Kumbuka hata Yesu watu wengi aliwaponya akiwaambia imani yako ndio imekuponya. Mungu anataka imani. Imani yako ndio itakaye kuvusha katika mambo mengi. Imani yako ndio itakaye kupeleka mahali fulani. Ukitanguliza imani ndipo utakapoona matendo yakitokea, ndipo utakapoona mambo yako yanatokea kwa sababu umetanguliza imani. Na kitu ambacho Yesu alichokuwa akiangalia imani ya mtu. Na ndio maana kuna wakati ambapo alikuwa akiwaponya wagonjwa, alikuwa akiwaambia kwamba imani, jitwishe godoro lako, imani yako imefanya nini? Imekuponya. Ndivyo ambavyo Mungu anataka siku ya leo watu waanze na imani, waamini kwanza ndipo jambo litokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, mwanamke mwenye kutokwa na damu. Kumbuka yule mwanamke alitokwa damu miaka 12. Lakini kile ambacho kilimpeleka akaenda kaguse pindo la Yesu ni imani, si vazi, si upindo, si umati. Imani ndio iliyomsukuma aende kaguse lile pindo. Ukisoma Marko 5 mstari wa 25 mstari wa 34, unaona mwanamke huyo alisema moyoni mwake, nikimgusa tu nitapona. Kwa hiyo tunaona imani ndio iliyotangulia kwa yule mwanamke, ndio maana aligusa lile pindo aliweza kupona. Imani ndio kila kitu. Imani ndio inayopelekea uamini kitu. Si kana kwamba upindo ndio uliomponya yule mwanamke, si kana kwamba umati wa watu ndio uliomponya yule mwanamke. Imani ndio iliyofanya kazi ya kumponya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, leo tunajifunza ya kwamba Mungu anachokitaka kwetu ni kwamba ni kuamini, ndipo jambo litokee. Imani ndio kila kitu. Ukiamini ya kwamba Mungu yupo, yote unayoyaomba yataenda kiurahisi, utapata majibu kiurahisi kwa sababu utakuwa umetanguliza imani. Bwana Yesu asifiwe. Hakumwambia Yesu kwanza, aliamua yeye mwenyewe moyoni mwake huyo mwanamke.
Si kana kwamba aliambiwa na Yesu. Ye mwenyewe aliamua moyoni mwake kwamba nikigusa pindo la Yesu nitapokea uponyaji. Imani, aliiumba imani kwenye moyo wake, ndio kilichomsukuma. Kilichomsukuma pale ni imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba hakuwepo mzee wa kanisa, hakuwepo mtumishi wa aina yoyote au mwanafunzi yeyote ambaye alimvuta yule mama kwamba nenda kaguse ile pindo. Imani ya yule mwanamke ndio iliyompelekea apone. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani yake ndio iliyomvusha katika ugonjwa kwenda uponyaji. Imani ndio iliyomtoa katika mateso ya miaka 12, ndio iliyomvusha, ndio iliyomponya yule mwanamke. Tunaona kwamba akaponya ugonjwa wake, pamoja na kwamba ni miaka mingi alikaa miaka 12, lakini kutokana na imani yake ambayo aliazimia moyoni mwake kwamba nikigusa pindo tu la Yesu nitakwenda kupokea uponyaji. Ndivyo ambavyo Mungu anataka siku ya leo tutangulize imani kwanza, hata kabla jambo halijatokea. Amini kwanza ya kwamba hili linawezekana, kwa sababu utakuwa umemwamini Mungu, kwa sababu utakuwa umetanguliza imani yako. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio hali yake iliyomvusha, bali ilikuwa ni imani yake huyo mwanamke, kama tulivyozungumzia kwamba kwa sababu tu ya hali yake, kwa sababu ya vile alivyokaa miaka mingi kwa mateso, imani yake ndio iliyomvusha kwa muda mchache kabisa. Imani ndio iliyomvusha. Haijalishi unapita katika magumu yapi, haijalishi umekaa kwa muda mrefu katika jambo lipi ambalo linakupelekea usipate majibu. Jambo ambalo analitaka kwako, baba yangu, mama yangu, ni imani utangulize. Yamkini wengi wamekusema kwa ajili ya jambo lako kwamba Mungu wako amekuacha, labda umetengwa, Mungu labda hasikii, Mungu anajibu kwa wakati mchache sana, anajibu kwa muda mchache kutokana na imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haimsumbui hata kama umekaa miaka mingi. Kile ambacho Mungu anakitaka kwako ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, imani inamfurahisha Mungu. Ukisoma Waibrania 11 mstari wa 6, nayo inasema bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mungu hachochewi na machozi pekee. Mungu haiwezi kumshitua kama utatoa machozi. Haimshitui. Mungu hashituliwi na kulalamika kwako. Mungu anachoshituliwa yeye ni imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haimshitui Mungu machozi ukimwaga. Haishitui Mungu kama ukilalamika sana. Hii haimsumbui. Kile ambacho kinamsumbua Mungu ni imani. Ukiamini ndipo utakapovuka katika jaribu lako. Ukiamini utaweza kufanikiwa kile ambacho umeomba kwa muda mrefu. Haijalishi miaka mingapi, lakini Mungu ni mwaminifu. Tunaona yule mwanamke alikaa kwa muda mrefu, lakini aliazimia moyoni mwake kwamba nikigusa, kwa sababu tunatambua ya kwamba Yesu kipindi hicho alisongamana na watu wengi, walimsonga, walihitaji msaada kwake, lakini imani ndio iliyompelekea kwamba Mungu Yesu kweli hata nikimuita wakati atanielewa kutokana na msongosongo wa watu. Aliamini kwamba sasa mimi nitajitengenezea kwamba hapa nikiondoka nikigusa pindo la Yesu nitakwenda kupokea uponyaji. Pindo la Yesu sio ndio lilomponya. Imani yake aliamini ya kwamba hili ni vazi la Yesu, imani yangu ndio itakayosababisha mimi nipone. Nikimgusa tu, kama yule aliyesema Yesu sema neno moja tu na mgonjwa wangu ataweza kupona. Imani yake ndio iliyomsababisha. Leo hii tunataka watumishi wafike hadi nyumbani. Leo hii tunataka tuwekewe mikono. Mungu anataka imani, tuamini ya kwamba Yesu mahali popote yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huchochewa na imani. Mungu anachochewa na imani, hachochewi na machozi. Mungu anachochewa na imani yako, ndipo Mungu anapokwenda kukuponya katika hali zako ambazo unapitia. Jambo la nne nasema imani yako katika kipindi hiki. Warumi 8 mstari wa 24 hadi 25 inasema kama tulitumainia tusiloliona, twangoja kwa sabuni. Kama tukiamini, yani tukitumainia, tukilingojea, tukalingoja kwa sabuni, na maana kwa uvumilivu tutaweza kufanikiwa. Mungu anahitaji uvumilivu, Mungu anahitaji uvumilivu pia na imani.
Vikiambatana pamoja. Huenda unapitia katika changamoto za kifedha, huenda unapitia katika changamoto za uchumi, labda kifamilia zinakuzonga sana. Subiri, vumilia, utapata. Ukipitia katika imani yako, Mungu anakwenda kugusa maisha yako, Mungu anaenda kugusa uchumi wako, utakaa sawa. Huenda unapitia katika mashambulizi ya kiroho, labda kiutumishi, mambo mengi yamekuzonga, huoni majibu. Mungu leo anakuahidi ya kwamba ukiamini, ukiazimia, ukikaa kwa saburi, ukivumilia, Mungu atakuvusha. Kukataliwa na ndugu, jamii, huenda umetengwa, umesubiri kwa muda mrefu katika majibu fulani hukupata, lakini Mungu leo anaitaka imani yako, ukamilifu wako, uvumilivu wako. Utapokea majibu kwa muda mchache, kama vile ambavyo tumejifunza kwa yule mwanamke. Kumbuka alikaa miaka mingi sana, ambapo huenda wengine walimkatia tamaa na wengine walimtenga kwa sababu alitokwa damu miaka 12, lakini aliazimia moyoni mwake akasema, nikigusa pindo tu la Yesu na kwenda kupokea uponyaji. Yawezekana una mambo mengi ambayo umeyakatia tamaa, hata ndugu zako amekucheka, majirani zako amekucheka. Leo Yesu ni dakika chache tu ambazo ukiazimia moyoni mwako, ukiamini ya kwamba yote yanawezekana, Mungu unamruhusu afanye jambo kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho, bahari ipo mbele yako. Ahadi ya Mungu ipo juu ya subiri. Mungu yupo pamoja nawe, hajakuacha. Hatujui una bahari ipi ambayo inakuzuia mbele yako usisonge mbele. Sijui, yeye Mungu ndiye anayejua. Sijui ni kitu gani ambacho kinakukwamisha usivuke. Sijajua ni kitu gani ambacho kinakurudisha nyuma. Huenda una bahari ya maisha magumu. Huenda una bahari ya kifedha. Huenda una bahari ya familia inakutesa, labda jirani zako, ndugu zako. Leo Mungu anataka uamini ya kwamba pamoja na kwamba kuna mawimbi, kuna bahari, kuna majaribu ambayo unaona mbele yako, leo Mungu atakuvusha. Amina, amina, Mungu atakuvusha. Amini ya kwamba imani yako ndiyo itakayokuvusha katika yote ukimwamini yeye. Tuombe. Bwana Yesu, niongezee imani ninapokutana na mawimbi. Nisiangalie upepo ninapovuka baharini, nione njia katika njia ya Yesu. Tunaomba Mungu tuaminishe, tupate kuamini kile ambacho hakipo. Kitu ambacho Mungu nataka tuamini ni kile ambacho kionekani kwa macho, ambacho kionekani katika mwili. Unataka tuamini kile ambacho kinaonekana katika roho. Utusaidie, wasaidie hata wasikilizaji, kwa sababu Mungu unajua haja ya kila mmoja wetu. Kagange mioyo yao waliokata tamaa, kwa wasimamishe katika kusudi lako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Tutaonana wakati mwingine. Mungu awabariki. Amen.